Mwezi wa tano. Maanake tuna kila sababu ya kwenda mbele za Mungu kusema asante. Lakini leo hii natamani katika huu muda ambao Mungu ametupa, tunaenda kuzungumza na malango ya mwezi wa tano. Tunaenda kucommand kila ambacho Mungu amekusudia kutupa mwezi wa tano, masikio yetu yakapata kusikia. Yoyote ambaye anahusika na maisha yetu katika mwezi wa tano, taarifa zetu zikawafikie. Bwana Yesu asifiwe. Tuna nafasi muda huu wa kuomba. Mtumishi wa Mungu atafika hapa kwa ajili ya kutuendeleza katika ile kusudi ambalo Mungu ameandaa kwa ajili yetu. Usichoke. Leo hii kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anaenda kufanya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na expectation ya kwamba kuna jambo jema ambalo Mungu amekusudia. Ndio maana katika hii tarehe 1 ya mwezi wa tano, hii mic niweke vizuri. Katika tarehe 1 ya mwezi wa tano tunaona kwamba kuna baraka ambayo Mungu amekusudia. Sisi tumefika hapa katika hii siku, tumefunga, tumeomba. Ninaamini kwamba kila ambacho mtumishi wa Mungu amekibeba kinaenda kuweka alama katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tuende tukaandaa mioyo yetu, tuenda kumsihi Mungu siku ya leo. Chochote ambacho Mungu amekiweka ndani ya mtumishi wake tukakipokee, lakini chochote ambacho Mungu amekiweka ndani ya mwezi wa tano kikaenda kuacha alama katika maisha yetu. Amen. Wangapi wanakubaliana na mimi? Fungua mikono yako, onyesha mikono yako juu. Wimbo utatuingiza kwenye maombi. Thank you Lord.
Hii anayotumia kule juu.
Iko hapa kwa ajili ya kuandaa moyo wako kwa ajili ya mwezi wa tano, kwa ajili ya siku ya leo. Thank you Lord. Thank you Lord. Fungua moyo wako. Hallelujah. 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 Amen. Maserafi, makerubi, wanaimba hallelujah. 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 Amen. Mungu akazungumza na Ezekiel. Akamwambia, je, hii mifupa inaweza kuwa na uhai tena? Hii mifupa inaweza kuishi? Akamwambia mimi sijui, lakini Mungu akamwambia zungumza na malango. Kinahusisha uhusiano kati ya hawa watu kuishi ni malango ambayo yanahusika. Kuna malango yanahusika.
Na hawa watu kuisha. Akamwambia Ezekiel, sikiliza, sikiliza ya kwamba mimi najua kwamba wewe una uwezo wa kuzungumza na malango, na kupitia hayo malango ukizungumza nayo uhai utakuja katika hii mifupa ambayo kwa macho ya mwanadamu yaonekana kwamba hayawezi kuishi. Leo hii nataka tusimame katika hili lango la mwezi wa tano na katika hii tarehe ya kwanza ambalo ni lango kwenye ulimwengu wa roho. Chochote ambacho unajua katika maisha yako kinaonekana kwamba ni kama mifupa, kinaonekana na kama hakina uhai, lakini Mungu ananiambia kwamba lazima watoto wangu wazungumze na lango la mwezi wa tano. Kama kuna mifupa yote ambayo inaonekana kwenye biashara, kama kuna mifupa yote ambayo inaonekana kwenye kazi, kama kuna mifupa yote ambayo inaonekana kwenye mahusiano, Mungu anasema kwamba zungumza na hili lango la mwezi wa tano, kwa kuwa unapozungumza ataachilia nguvu yake ya kuachilia uhai, ataachilia uhai as you speak, ataenda kuachilia uhai kwenye biashara as you speak, ataenda kuachilia uhai kwenye mahusiano as you speak, ataenda kuachilia kazi kwenye uhai kwenye kazi. What he wants to do is to command hili lango la mwezi wa tano li release kila baraka ambayo imeweka ndani ya mwezi wa tano. Na Mungu anasema kwamba maandalizi ya moyo wa mwanadamu, maana maandalizi ya mwezi wa tano yako juu yetu sisi kuandaa chochote ambacho kinahusika na maisha yetu, chochote ambacho kimekufa tunatakiwa kuamuru ya kwamba nguvu ya Mungu, uweza wa Mungu, kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, kokote ambapo kunahusiana na neema ambayo ina ukuu wetu, lazima mwezi wa tano tukavione katika uhalisia. Natamani uone mbele za Mungu, mwambie Mungu asante kwa ajili ya mwezi wa tano, asante kwa ajili ya hili lango la mwezi wa tano. Leo hii nikiangalia maisha yangu kuna mifupa ambayo imezunguka, nimekosa matumaini, sina matumaini, lakini kuna neno ambalo limeachilia ya kwamba Mungu utaenda kudhihirisha ukuu wako, utaenda kudhihirisha ukuu wako ndani ya mwezi wa tano. Baba, tunakuja kwako, tunazungumza na hili lango la mwezi wa tano, tunazungumza na hili lango la mwezi wa tano. Ni kweli Mungu unaona mifupa, hata sisi tunaona mifupa, lakini Mungu kuna udhihirisho ambao Mungu anataka kuachilia ndani ya mwezi wa tano. Baba, tazama, tunazungumza na hili lango, tumesimama kwenye lango la mwezi wa tano, tumesimama katika hii tarehe ya kwanza. Baba, tuna command kwamba katika kaskazini yetu, kokote ambapo Mungu kumebeba baraka yetu, Baba, we command the blessing to be released. Mungu, tunazungumza na hili lango, kila baraka ambayo Mungu is due to us, kila baraka ambayo Mungu is due to us, Mungu tuna release in the realm of the spirit. Chochote ambacho kinahusiana na maisha yetu, Baba, tunazungumza na lango la mwezi wa tano, tunazungumza na lango la mwezi wa tano, tunazungumza na malaika ambao wanahusika na lango la mwezi wa tano, tunazungumza na malaika ambao wanahusika na lango la mwezi wa tano, wa kutusaidia biashara zetu, wa kutusaidia kwenye kazi zetu, wa kutusaidia kwenye familia zetu, wa kutusaidia. Leo hii tunazungumza nao, tumeposition ourselves katika hili lango, tuna command malaika waingie kazini, tuna command malaika waingie kazini, tuna command kila baraka kaskazini yetu sikia, magharibi yetu sikia, kaskazini yetu sikia, kusini yetu sikia, kila baraka, kila baraka ambayo Mungu ameachilia ndani ya mwezi wa tano, we call it to come to us, we call it to come to us. Tunaiamuru ije kwetu ndani ya mwezi wa tano. Tuna cancel kila delay, tunaondoa kila delay, tunaondoa kila delay. We command kwamba kila baraka lazima iwe released ndani ya mwezi wa tano. Zungumza na lango la mwezi wa tano. Zungumza na lango la mwezi wa tano. Zungumza na lango la mwezi wa tano. Mtumishi akija ana release kila blessing ambayo amekusudia kuachia ndani ya mwezi wa tano. Zungumza na hili lango la mwezi wa tano. Command the angels to go. Command the angels to go to bring your job. Command the angels to go to bring your customers. Command the angels to go to speak kwa wale wako nje ambao wanatakiwa kukupa ile signature ya kupata breakthrough kwenye kazi, ya kupata breakthrough kwenye biashara. Command the angels to go. Command the angels to go. Command the angels to go. Kama ni kaskazini yetu waende, kama ni kusini waende, kama ni magharibi waende, kama ni kusini waende, waambie waende. Wakati umefika, wakati umefika breakthrough, wakati umefika udhihirisho wa ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Tumechoka kuambiwa kwamba haiwezekani, Mungu wenu hana udhihirisho. One thing for sure, ndani ya mwezi wa tano we have come to release our blessing. Ndani ya mwezi wa tano tumekuja kuamuru kila baraka ambayo inahusiana na maisha yetu, kila baraka ambayo inahusiana na familia zetu, na uchumi wetu, na afya zetu. We have come to release that blessing. Tumekuja kucommand ya kwamba kila baraka ambayo Mungu ameiweka Kwenye ulimwengu wa roho ambao it is due to us katika huu msimu, viachiliwe sasa, viachiliwe sasa, viachiliwe sasa. Kila baraka iachiliwe, kila baraka iachiliwe, baraka ya kazi iachiliwe, baraka kwenye biashara iachiliwe, baraka kwenye kampuni iachiliwe, baraka kwenye utumishi iachiliwe. Kila baraka, neno la Mungu linaambia kwamba ameachilia baraka kwenye ulimwengu wa roho. Maanake zimeketi kwenye ulimwengu wa roho, zinasubiri tuamuru ziachiliwe, zinasubiri tuamuru ziachiliwe. Natamani useme na lango la mwezi wa tano, useme na lango mwezi wa tano, useme nalo juu ya baraka zako kwenye biashara, juu ya baraka zako kwenye kazi, juu ya ile promotion. I want you to begin to pray. Ambia mbingu achia, oh mbingu achia, baraka zangu leo zikawe halisi. Mwezi wa tano ukadhihirishe hizi baraka, zikadhihirishe katika maisha yangu, baraka ya kazi, baraka ya ndoa, baraka ya uzao, baraka ya familia, baraka ya biashara. Ambia mwezi wa tano, sikia, kuna baraka zangu lazima leo hii ziachiliwe, lazima leo hii ziachiliwe, lazima leo hii ziachiliwe. Hakutakiwi kuwa kuna delay yoyote, hakutakiwi kuwa na delay yoyote. Command the angel to take their position. Command the angel Michael to take his position. Ya kwamba Gabriel kweli ana delay, lakini kuna malaika anahusika na vita, na mwaka huu tumeambiwa kwamba ni divine victory. Manake Michael anahusika kuhakikisha kwamba hakuna delay yoyote kwenye ulimwengu wa roho katika maisha yetu. Command biashara zifunguke, command kila biashara, kila baraka ambayo Mungu ameachilia kwenye biashara yako, command ifunguke, command ifunguke, command ifunguke, kwenye kazi ifunguke, kwenye mahusiano ifunguke, kwa watoto ifunguke. Kila baraka ambayo Mungu amekusudia ndani ya mwezi wa tano unatakiwa kupossess. Kama unatakiwa kumiliki viwanja, waambie kwamba mwaka huu, katika huu mwaka, katika huu mwezi nitamiliki viwanja kwa kuwa ni baraka yangu. Nitajenga nyumba kwa kuwa ni baraka yangu. The finances lazima ziwe released. Uchumi lazima uachiliwe. Kila baraka ambayo inako connection na ongezeko langu la uchumi na breakthrough yangu lazima iachiliwe, lazima iachiliwe, lazima iachiliwe. Wateja waachiliwe, wateja waachiliwe, kazi, divine helpers waachiliwe, waachiliwe, waachiliwe. Lango la ndoto liachiliwe, visions ziachiliwe. Waambie waachie, waambie waachie, waambie waachie vya kwako. Kila kusudi la Bwana ambalo limeshaachilia kwenye ulimwengu wa roho, ambayo liko due to you, waambie kwamba heaven hear my word. Leo hii nimekuja kuchukua vya kwangu. Kila baraka ambayo natakiwa nipokee siku ya leo katika hii tarehe, niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari.
Endelea kuinua sauti yako mbele za Bwana. Endelea kuinua sauti yako mbele za Bwana. Endelea kuinua sauti yako. Endelea kuinua sauti yako mbele za Mungu aliye hai. Endelea kuinua sauti yako. This is your day in the mighty name of Jesus. This is your day. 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 Endelea kuinua sauti yako mbele za uso wa Bwana. Endelea kuinua sauti yako mbele za uso wa Bwana. This is your day in the mighty name of Jesus. This is your day in the mighty name of Jesus. This is your day in the mighty name of Jesus. This is your day. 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 Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Sema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema mwezi huu wa tano, historia ambayo haijawahi kuandikika katika nyumba ya baba yangu, katika nyumba ya baba yangu, katika nyumba ya baba yangu, Historia ambayo haijawahi kuandikika kwa habari ya faida, kwa habari ya faida. Sema nimechoka historia ya maneno ambayo ni matupu, ambayo hayana faida, yamejaa hasara, yamejaa hasara, yamejaa hasara, yamejaa hasara, yamejaa hasara, yamejaa hasara. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, kwenye ile asili ya nyumba ya baba yangu, kwenye ile asili ya nyumba ya baba yangu, kwenye ile asili ya nyumba ya baba yangu, ambako faida haziruhusiwi, bali ni hasara, bali ni hasara, bali ni hasara, bali ni hasara. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninasimama hima mahali palipoharibika, mahali palipoharibika. Sema ni kwenye mfupa mzito, kwenye mfupa mgumu, kwenye mfupa mgumu uliowashinda walionitangulia, uliowashinda walionitangulia, waliowashinda walionitangulia. Hawajawahi kuandika faida, hawajawahi kuandika faida, hawajawahi kuandika faida. Lakini mwezi wa tano, mwezi wa tano, mwezi wa tano, kila ngome iliyofichika kwenye nafsi na kwenye kiganja cha mkono wangu wa kushoto, sema kila pigo la hasara, kila pigo la kupoteza, kila pigo la kufedheshwa, kila pigo la hasara, pigo la kufedheshwa, pigo la kufanya kazi lakini hakuna faida. Leo ninasimama kinyume na hilo pigo, ninasimama kinyume na hilo pigo kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wa kushoto juu, sema kwa jina la Yesu, kama mchanga ukinyeshewa na mvua huwaga unajishindilia na hutengeneza ugumu. Sema kwa jina la Yesu, historia yangu ibadilike, historia yangu ibadilike. Kila nikitafuta faida za baraka za Mwenyezi Mungu, ndipo teso waga linaongezeka. Lakini awamu hii kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ziko wapi zile faida? Ziko wapi zile faida nilizoahidiwa? Ziko wapi zile faida nilizozisoma kwenye maandiko? Sema kila baraka yenye faida, yenye faida iliyozuiliwa kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye nyumba ya baba yangu, iachiliwe leo kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Tulia kimya. Wakati mama anaomba, hii nilisikia ndani ya moyo wangu, nianze nayo leo. Nyosha mkono wako juu. Ni deliverance ya muda mfupi, lakini naenda kuhamisha maisha ya watu. Ni dakika chache tu, lakini naenda kuhamisha maisha ya watu. Wakati tunajiandaa, mama anatuandaa, hii kitu nilisikia ndani ya moyo wangu na nikasikia harufu ya uchawi. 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 Na uchawi ambao ninauona unaanzia toka mimba ilipotungwa. Wasaidiwe. Uchawi ndani ya mifumo ya kifamilia. Uchawi ndani ya mifumo ya kifamilia. Watendakazi mkae kila mahali, uchawi waga unavita. Nyinyi msiwazuie kupiga ngumi, wacha tu wapige ngumi, kikubwa wasiumize watu. Uchawi, uchawi ndani ya familia, uchawi, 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 na uita uchawi, na uita uchawi, na uita uchawi, na uita uchawi. Kuna watu saba hapa, Kuna watu saba, the same attack, wana shambulio linalofanana na uchawi. Kwa wakija hapa mbele ngumi zitakuwa ni nyingi. Ninaona uchawi, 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 na uchawi umeurithi kwa baba yako. Baba yako hakuwahi kupendwa afanikiwe. Baba yako hakuwahi kupendwa awe ana faida. Baba yako hakuwahi kupendwa awe ana faida. Ashes be everywhere in the mighty name of Jesus. I command that witchcraft ashes. I command witchcraft. I command witchcraft. I command witchcraft, witchcraft. Nauona uchawi kwenye kiganja cha mtu. Naona uchawi kwenye kiganja cha mtu, kwenye kiganja cha mkono wa kushoto. Ninaona uchawi, ninaona uchawi, ninaona uchawi, uchawi. Huyu mtu ni bilionea. Baba yako alikufa akiwa hana cha maana. Baba yako alikufa akiwa hana cha maana upande huu. Baba yako alikufa. Angalia huo mkono wa sasa, mshangae shangae, tuwasaidie hawa. Wataanguka vibaya. Angalia mkono wangu unapoelekea. In the mighty name of Jesus. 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 Naita uchawi ambao umetokea kwenye viuno. Uchawi uliotokea kwenye viuno. Uchawi uliotokea kwenye viuno. Uchawi uliotokea kwenye viuno. Uchawi uliotokea kwenye viuno. Naita uchawi wa kuliotokea kwenye viuno. Uchawi, uchawi. Uchawi uliotokea kwenye viuno. Uchawi, uchawi, uchawi. Uchawi. Yule ambaye wakati anazaliwa mikono iliyoshika ya mkunga, mkunga alikuwa ni agent, alitumwa na mfumo, na mkunga aliushika mkono wako wa kushoto akasema hautaona faida ya hela, hautaona faida ya utumishi wako, hautaona faida ya biashara, hautaona faida ya chochote. I command witchcraft. I command witchcraft. Witchcraft. Uchawi, uchawi. Uchawi ulioingia ukiwa tumboni. Uchawi ulioingia kwa njia ya chakula. Uchawi ukiwa tumboni, ukiwa tumboni, ukiwa tumboni, ukiwa tumboni, ukiwa tumboni, ukiwa tumboni. Sema uchawi. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Nisikilize, nataka niende hapo. Mungu ananiambia hapana. Kuna watu washatoaga sadaka mahali ambako ni kweli pana msalaba, lakini Mungu hakuwepo pale. Na hata ndimi ambayo waga unainena sio ya Mungu, ilipachikwa. Ilipachikwa. Huyo mtu ni mmoja huyu. Huyu mtu ni mmoja huyu. Na mara nyingi unakuwa unaota huko kwenye hilo kanisa. Mara nyingi unaota huko hapo. Mara nyingi unaota huko hapo. Kama uko online mahali popote ulipo. I speak full deliverance. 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 Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila uchawi ulioambatanishwa kwangu kwa mfumo wa kimila. Sema kwa mfumo wa kimila. Sema kwa mfumo wa kimila. Kwa mfumo wa kimila. Sema ule uchawi ambao, sema imeandikwa mtoto mdogo waga anatumainishwa kwenye kifua cha mamaye. Sema kila uchawi ambao nilipokuwa mdogo, nilipokuwa mdogo. Sema kila uchawi ambao nilipokuwa mdogo uliambatanishwa na mimi. Sema kila kisasi kilichohamishiwa kwangu. Sema kile kisasi, sema kile kisasi kilichohamishiwa kwangu, kisasi cha kichawi, kisasi cha kichawi. Sema kile kisasi, kile kisasi, kile kisasi. Sema kile kisasi, kile kisasi, kile kisasi, kisasi cha kichawi kilichohamishiwa kwangu, kisasi cha kichawi kilichoandikwa kwenye mkono wangu wa kushoto na kwenye nafsi yangu na kwenye mguu wangu wa kushoto. Damu ya rehema, sema damu ya rehema iende iachanishe nafsi yangu na kile kiti cha kichawi, na kiti cha kichawi, na kiti cha kichawi kwa damu ya Yesu. Hii ni vita, kaa vizuri kabisa. Ndio maana kuna wengine hapo wanataka kujigonga vibaya. Adui anatafuta damu. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, kila kitu kinachoitwa hela, sema hela, hela. Sema fedha, Fedha, sema kwa damu ya Yesu Kristo, kila mauti iliyoachiliwa kwangu ili washambulie hela zangu, sema ewe fedha iliyofarakanishwa, sema ewe fedha, ewe fedha, sema ewe fedha, sema ewe fedha iliyofarakanishwa kwenye mkono wangu wa kushoto, sema ewe fedha iliyofarakanishwa kwenye maisha yangu kwa ibada zao, sema zile ibada zao, ibada zao, kila ibada walioinua wakaniita, kila ibada walioinua sauti yangu ikaitwa, sema kila ibada walioniita kwa sauti yao, kila ibada, kila ibada, kila ibada iliyoinuliwa, uchumi wangu ukahamishwa, sema kwa jina la Yesu, hela zangu zilikohamishiwa, hela zangu zilikohamishiwa. Huu mwezi sitaki hasara, huu mwezi sitaki kukosa fedha, huu mwezi sitaki majuto ya hela. Sema damu ya Yesu, kila mahali ambako nafsi yangu imefarakanishwa na hela, nafsi yangu imefarakanishwa na hela, damu ya Yesu, fatilia, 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 fatilia kwa jina la Yesu. Nyosha huo mkono, tutautumia sana leo mkono wa kushoto. Tulia kimya kwanza, tulia kimya, tulia kimya. Nyosha tu mkono wako wa kushoto juu, unyoshe mpaka ufike juu kabisa. Unyoshe namna hii kama nilivyoshika huu, unyoshe namna hii. Niruhusu nitamke maneno machache. Wale ambao wanatembea kwenye hasara alafu wengine wananufaika kwa sababu yao, wale ambao hawajawahi kuona faida ya kufanya kazi, wale ambao hawajawahi kuona faida ya ujuzi wao, wale ambao hawajawahi ona faida, wale ambao hawajawahi ona faida, wale ambao hawajawahi ona faida. Nyosha tu mkono wako kushoto juu. Just relax, tutakuhudumia. Nyosha tu mkono wako wa kushoto juu. Kuna kitu nataka nikitamke. Wale ambao hawajawahi kuona faida, faida ya kuwepo hapa duniani kwenye eneo la fedha, damu ya Yesu Kristo iende, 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 damu iende, damu iende. Ni kwenye kidole gumba cha mkono wako wa kushoto, kidole gumba cha mkono wa kushoto waliweka alama yao ya damu, waliweka alama yao ya damu. Hiyo ni vita ya madhabahu ya mahali pa juu. Hiyo ni vita ya madhabahu ya mahali pa juu. Wanawachiliaga muhuri wa moto, wanawachiliaga muhuri wa moto, wanawachiliaga muhuri wa moto. Huo muhuri wa moto, yes, kuna vita naiona hapa katikati, mkono wangu nakuelekea. Yes, ule muhuri wa moto, ule muhuri wa moto, ule muhuri wa moto. Yes, kila uzao, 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 kila mwanamke leo kwenye ibada hii ambaye kwao kuna kiapo kilichogongewa na muhuri wa moto, wakagongewa. Hii waga ni vita madhabahu ya mahali pa juu, ndio ambao wanaachiliaga muhuri wa moto na wakaweka kiapo, wakaweka kiapo, wakaweka kiapo. Hapata kuwepo mwanamke yoyote atakayeshika hela, hapata kuwepo mwanamke yoyote atakayeshika hizo fedha, hapata kuwepo mwanamke yoyote atakayeshika hizo fedha. Kila mwanamke anateseka na iko kiapo, kiapo cha hela kwa wanawake, kiapo cha hela, kiapo cha hela, kiapo cha hela, kiapo cha hela, kiapo, kiapo, kiapo cha hela kwa wanawake, kiapo cha hela kwa wanawake, kiapo cha kukalia kiti cha uchumi, kiti cha uchumi, kiti cha uchumi, kiti cha uchumi. Kila anayepitia hiyo vita, kila anayepitia hiyo vita, kwako na kizazi chako, waliapa, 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 wakasema mzao wa kwetu wa kike hautashika hela, hautashika fedha, hautashika fedha. Kila mwanamke aliyebeba utambulisho wa familia anayotoka, aliyebeba utambulisho wa familia anayotoka. Kuna wanawake wamebeba utambulisho hapa, wamebeba utambulisho wa familia wanazotoka, wa nyumba wanazotoka, lakini hawaruhusiwi kuwa na uchumi wao, hawaruhusiwi kuwa na hela zao. With the voice of authority, With the voice of authority, with the voice of authority. Oroko Shakapaya. Where is your money? Where is your money? Where is your money? Where is your money? Kila mwanamke aliyebeba sanduku la agano, sanduku la agano, wanawake wacha Mungu, wacha Mungu, wanaofunga, wanaoombea watumishi wa Mungu, wanaotoa sadaka, wanaotoa sadaka, wanaotoa sadaka, alafu uchumi wao umefarakanishwa na nafsi zao na mikono yao. I command now in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. I command now, I command, I command in the mighty name of Jesus. I command in the mighty name of Jesus. Wanaachiwa, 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 wanaachiwa. Kila mwanamke aliyeko kwenye nyumba hii na aliyeko online, sema kwa damu ya Yesu Kristo. Wanawake tu, sema kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kila kiapo kilichoandikwa kwenye paji la uso wangu na kwenye nafsi yangu, sema kile kiapo, kile kiapo tulichowekewa uzao wa kike, sema kile kiapo tulichowekewa uzao wa kike, waliapa wakasema hakuna kiti chochote, hakuna kiti chochote nitakapoenda. Sema hakuna, waliapa hakuna kiti, maana yake hakuna nafasi yoyote nayoweza kuiendea na nikakaa kwenye hiyo nafasi na nikaona faida. Lakini tarehe 1 mwezi wa 5, mimi niliye mwanamke, kila kiapo chao, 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 sema kila kiapo chao, kila kiapo chao, kila kiapo chao walichoniapia, walichoniapia, wakakifunga kwenye umri, wakakifunga kwenye umri, wakakifunga kwenye umri, wakakifunga kwenye umri, wakakifunga kwenye umri. Leo kwa jina la Yesu, kila faida ya maisha yangu iliyozuiliwa kwenye umri, iliyozuiliwa kwenye kiapo, kiniachie. Out. Mimi nitasema in the mighty name of Jesus. Wanawake sema out, out. Allow me to change your finance today. Allow me to change your finance. Kwa neema ya Mungu, niruhusu nibadilishe uchumi wako. In the mighty name of Jesus. Where is your money? Where is your money? Where is your money? Sema tu out. I command your money. Katika jina la Yesu Kristo, kila kiapo kilichoandika hasara, kila kiapo kilichoandika hasara, kiapo cha mashangazi, viapo vya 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 mashangazi. Kile kiapo cha shangazi yako, kile kiapo cha shangazi yako ambacho aliapa akasema uzao wa wifi yake hautashika hela, hautashika hela, hautashika hela. Ndio maana kila ukijaribu uendi, kila ukifanya uendi. Ninaamuru kiapo, ninaamuru kiapo, ninaamuru kiapo cha mashangazi, cha mashangazi, cha mashangazi, cha mashangazi. Naamuru viapo vya mashangazi, naamuru viapo vya mashangazi. Kila tamko la shangazi lililoachilia kiapo la kufunga uzao wa kike, kuwa na hela, kuwa na fedha, kuwa na fedha, kuanzisha vitu na vikaenda, kutengeneza vitu na kuona faida. I command, I command, I command. Yes, my Lord, yes, my Lord, yes, my Lord, yes, my Lord, yes, my Lord. Command out. Yes, my Lord, yes, my Lord, yes, my Lord. Command out, command out, command out, command out, command out. I need your money today. I need your money today. Command out, command out, command out, command out, command out, command out, command out. Saidie, peleke mbele. Nyosha mkono wako wa kushoto juu.
Sema mimi niliye mwanamke. Sema iko wapi kile kiapo chao kilichobeba aibu? Sema ile aibu ya kwenye nyumba ya baba yangu. Sema ile aibu, aibu ya kwenye uchumi, aibu ya kwenye hela, aibu ya kwenye hela za kigeni, aibu za kwenye hela za kigeni, hela za kigeni. Nilicho sema walinilaani, nyumba ya baba yangu ililaaniwa, ya kwamba wanawake watashika hela za kigeni, zinaweza zikapita kwenye mikono yao, lakini sio kukaa, lakini sio kukaa. Sema leo ninatoka kwa damu ya Yesu, in the mighty name of Jesus. Foreign currency, wasema out, out, in the mighty name of Jesus. Kila hela ya kigeni iliyozuiliwa, who is behind your money? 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 In the mighty name of Jesus. Sema ni mkono huu wa kushoto, kanisa zima. Sema nimeuinua mbele za Bwana Mungu aliye hai. Imeandikwa kwenye Mithali 14:23 ya kwamba kwenye kila kazi kuna faida. Kuna faida. Kwenye kila kazi kuna faida. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, haukuniumba niwe zilo. Usingepoteza muda wako kunitengeneza kwa mfano wako. Mwezi huu nibadilishie kauli. Kauli ya kwamba sina hela. Kauli ya kwamba bili zimenizidi. Mungu, nauliza leo, inakuwaje matumizi yanakuwa ni mengi? Hata wakati mwingine najaribu kujibana, lakini bado hela yangu haimalizi mwisho wa mwezi. Lakini bado kuna akiba sina. Siku hii ya leo unapozuru wengine, unikumbuke na mimi. Unapohudumia maelfu na mabilioni ya watu, Ijumaa hii ya leo duniani kote, nami unikumbuke, niingie kwenye hesabu ya kuondolewa kwenye teso la kitu kinachoitwa ukosefu wa fedha, ukosefu wa fedha. Sema siku hii ya leo nauliza mbele ya uso wako, ikiwa imeandikwa kipawa ni kitu cha thamani machoni pako, na kila anayekitazama anapasa kufanikiwa. Kuna mafanikio nayatafuta. Nakupa sekunde chache, asila ya kiroho ijengeke ndani yako. Katika sekunde hili, swali ninalokuuliza, maisha unayoishi toka mwezi wa kwanza mpaka leo ni ya kwako? Ili swali kwa wengine linainua vita. Angalia kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu ili swali ninavyouliza hivi tayari kuzimu washakasirika. Wanasema kwa nini unamchomoa huyu? Kwa nini unamtoa huyu? Asaidie. Mimi ndo swali nalouliza, haya maisha ni ya kwako. Tafakari ndani yako. Ni saa hii wewe na Mungu wako. Wewe nyosha tu mkono wako wa kushoto juu, lakini moyo wako uongee. Moyo wako uongee. Moyo wako uongee. Moyo wako uongee. Saa hii moyo wako uongee. Ya kwamba maisha unayoishi ya kiuchumi, je, ni ya kwako? Na mimi nauliza swali mbele ya uso wa Mungu. Ziko wapi zile ahadi? Swali nalouliza mbele ya uso wa Mungu, ziko wapi zile ahadi alizotuahidia? Ziko wapi zile ahadi?
Asante Mungu wetu. Ziko wapi zile ahadi ambazo zimeandikwa kwenye nyumba ya baba yako? Ziko wapi zile ahadi ambazo zimeandikwa? Sijui kwa nini Mungu anatuinsist kwenye upande wa baba leo. Yamkini kwa mama tutaenda baadaye upande wa baba. Ziko wapi zile ahadi za kwenye familia, za kuinua tu viongozi kwenye familia? Sio tu viongozi wa kusema hiki hapana kwenye familia, bali viongozi ambao wao wakivuka kwenye uchumi, wakivuka kwenye faida, ni ukoo mzima wameinuka, nyumba nzima wameinuka, ukoo mzima wameinuka. Damu ya Yesu inainua madai. Damu inainua madai. Muda huu ni nafsi. Muda huu ni nafsi zinahangaika. Muda huu ni nafsi zinahangaika. Muda huu ni nafsi. Sasa hivi kijana sija kaanguka vibaya hapa. Yes, muda huu ni nafsi zinahangaika. Muda huu, muda huu, muda huu. Kuna watu mabega yao yameanza kuwa mazito. Ni nila zinakatika, nila zinakatika, nila zinakatika. Kuna watu wawili nila zinakatika, nila zinakatika. Nila uliozaliwa nayo inakatika. Nila ya kuitwa failure, nila ya kuitwa wa kushindwa, nila ya kuitwa wa kushindwa, nila ya kuitwa wa kushindwa, nila wa kuitwa wa kushindwa. Yes. Na ni vita na uchawi, vita na uchawi, ni vita na uchawi, vita na uchawi. Yes, yes, nila zinakatika, nafsi zinakaangika. Yes, damu ya Yesu inaenda. Yes, huo mzigo mabegani unaondoka. Damu ya Yesu inaenda, damu ya Yesu inaenda, damu ya Yesu inaenda. Wazaliwa wa kwanza wa haki, wazaliwa wa kwanza wa haki ambao wao wamebeba uchumi wa familia. Wasaidie hao, msaidie na huyo hapa. Wazaliwa wa kwanza wanatoka, wazaliwa wa kwanza wanatoka, wazaliwa wa kwanza wanatoka, ni wazaliwa wa kwanza. Kuna watu wazaliwa wa kwanza wamefungwa na nyoka kwenye mkono wa kushoto, nyoka amewazingira. Hawa ni wazaliwa wa kwanza. Tena wewe ndo wa kwanza hata kumkiri Yesu katika watu wa umri wako. Tena wewe ndo wa kwanza kumkiri Yesu. Yes, yes. Ikatara karaba. Waliobeba sauti ya Mungu kwenye familia, hao walioibeba hiyo sauti, hao walioibeba hiyo sauti, hao walioibeba hiyo sauti, hao walioibeba hiyo sauti, wasaidiwe watoke. Yesu watoke, watoke. Yesu watoke. Ni vita, ni vita, ni vita, ni vita, ni vita, ni vita. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Sema kwa ile damu ya Yesu Kristo. Sema, Yesu, mimi si mkamilifu, lakini kitini kwako siachi kuja. Ninajua ndani yangu iko sauti ya familia juu ya kitu kinachoitwa baraka zenye faida. Ndio maana Mungu, nimeuliza, uliniumba kwa mfano wako ili nikuaibishe? Ikiwa we mwenyewe mfalme, imeandikwa kwenye Isaya 66 mstari wa 6 ya kwamba sauti kuu ilisikika kutoka hekaluni, ndiyo sauti ya Bwana iliyorudisha adhabu juu ya watesi, juu ya watesi. Sema, damu ya Yesu ulioiachilia haikuwa kwa ajili ya hasara. Haujaniumba kwa hasara. Ikiwa uliacha vyote ukanitengeneza kwa mfano wako, ndio maana vingine vyote uliviita vyema, ila mimi ukaniita umeniumba kwa mfano wako. Sema siku hii ya leo, kwa damu ya Yesu, nafsi yangu inauliza, hiki ni kiwango cha maisha yangu? Muda huu tafakari ndani yako. Haya maswali yanainua vita kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna saa tunashuka this extent kwa kiwango hiki. Haya maswali yanainua vita kwenye ulimwengu wa roho. Yanainua vita kwenye ulimwengu wa roho. Yanainua vita. Gideon hakuishi maisha ya faida. Alikaa kila siku akipepeta ngano. Lakini kuna siku aliambiwa wewe ni shujaa. Hata mimi ndani yangu nasikia ya kwamba sisi ni mashujaa. Sisi ni mashujaa. Na vita tulionayo ni iko kilichopo ndani kiweze kufyatuka kutoka, Alafu kibebe sauti ya faida. Sauti ya faida kwenye maisha yetu. Kuna mtu mshahara usipopandishwa wewe mshahara kwenye taasisi ulioko, kuna watu hawatapanda ngazi. Kuna mtu faida yako isipoleta faida, biashara yako isipoleta faida, hakuna watu watakaoajiriwa wengine wapya kwenye biashara yako. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, that is not your standard. Hiko sio kiwango chako, hiko sio kiwango chako kwa jina la Yesu. Hiko sio kiwango chako. Nyosha mkono wako unaotumia kuandika, shusha wa kushoto. Nyosha. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila kitambulisho ambacho hakijabeba nafasi ambayo Mungu ameniumbia, alafu muda huu mimi nakupa tafakari. Je, nafasi ulionayo ya kiuchumi ndio hiyo? Kama waga tunaomba Mungu atulinde mpaka asubuhi, anatulinda. Je, kwenye hela kuna shida gani ya Mungu kuwajibika kwa ajili yetu? Kama tunaamini ametusamehe dhambi, kwa nini hatuamini ya kwamba anaweza kubadilisha viwango vyetu ndani ya sekunde yoyote ile? Sema, iko wapi nafasi yangu ambayo inatakiwa ikilimiwe na Mungu zaidi ya nilivyo sasa? Sema, iko wapi nafasi yangu mwezi wa tano, ambayo ndani ya mwezi huu wa tano hii nafasi yangu ikifunguka, kuna vitu vingi vitabadilika. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila hati ya mashtaka, kila hati ya mashtaka, kila hati ya mashtaka, kila hati ya mashtaka, kila hati ya mashtaka iliyoandikwa kwenye nafsi yangu, kila hati ya mashtaka iliyoandikwa kwenye nafsi yangu, hati ambayo iliandikwa ya kwamba sitashika uchumi mkubwa, sitakuwa na uchumi mkubwa. Sema damu ya Yesu, fuatilia hiyo hati, fuatilia hiyo hati, fuatilia hiyo hati. Sema hati ya nyumbani kwetu, hati ya mahali nilikosoma, hati ya mazingira nayokaa. Sema kila hati iliyoandikiwa hukumu ya kwamba sitashika fedha, sema ile damu ya Yesu iliyoteremka mpaka kuzimu, damu ya Yesu iliyoenda kuzimu kwa ajili ya kufuta hati na mashtaka, ifute kila hati iliyoandikwa. Sema hati yangu iachiwe. Sema hati iliyowekwa na jina langu. Hapa nataka ndakupa dakika chache. Roho wa Mungu anasema tuseme kitu. Maana kabla ya jina, cheo kinatakiwa kianze. Na cheo hapewagi mnyama, anapewa nafsi ya mwanadamu. Tunaenda kuomba muda huu, mahali popote penye cheo chako, mahali popote penye nafasi yako, hata kama ni nafasi ya miaka miwili ijayo, lakini Mungu anataka huu mwezi wa tano uzalishe hiyo ngazi ya kupanda kwako. Tunakubaliana watu wa Mungu? Maombi ya namna hii hauwezi ukaomba kama nafsi yako haijakasirika kinyume na kiwango ulicho nacho. Sema kwa damu ya Yesu, kinywa changu beba mamlaka, beba nguvu, beba ule utawala ambao Mungu umewekwa ndani yangu. Popote ambako ni cheo kinatakiwa kianze, na sio cheo cha umaskini, sio cheo cha mtu ambaye hana chochote. E Mungu liye hai, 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 popote ambako cheo changu kimezuiliwa, jina langu limekuwa kavu kavu, jina langu halina chochote, leo ninaita cheo na faida ndani ya cheo. Sema kwa jina la Yesu, Historia yangu ibadilishwe, historia ya maisha yangu ibadilishwe. Sema historia yangu ibadilishwe. Sema iwe ni nguvu za familia, nguvu ya madhabahu ya familia, nguvu ya madhabahu ya ukoo, nguvu ya madhabahu ya familia, nguvu ya madhabahu ya ukoo. Popote ambako cheo changu kimefunikwa, kimefunikwa, sema kwa jina la Yesu, jina langu litoke lilikofunikwa, nafsi yangu itoke, nafasi yangu iko wapi? Itoke likofunikwa. Pray. Omba hapo, omba, omba in the mighty name of Jesus. Toka mahali ulikofunikwa, omba karakatarapara. Mungu, utumishi wangu mahali popote ulikofunikwa, utumishi wangu mahali popote ulikofunikwa, I command in the mighty name of Jesus. Waendelea kuomba na mimi naomba. Nguvu za Mungu ziko kila mahali. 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 Popote tulikofunikwa, we are coming out. Tunatoka, tunatoka. Kandarakatarapara. Walikufunika wapi? Je, wakati unasoma? Je, wakati unakuwa? Je, wakati ukiwa na umri mdogo? Ni wapi ulikofunikwa? You are too rooted to be undercover. You are too rooted to be undercover. Watu wenye mbele wanaotapika. Harakatarapara. Kuna watu wanatoka walikofunikwa. Kuna watu wanatoka walikofunikwa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba, ninatoka ukuhani ulionipa, mahali nilikofunikwa, biashara ulizonipa, mahali zilikofunikwa. I command today, uchumi wa familia, uchumi wa familia ulipofunikwa leo unatoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako, inua sauti yako. Ninaona vita, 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 vita huko kwenye mashimo, vita huko kwenye makaburi, vita kwenye mapango. Nyoka wanaachia, nyoka wanaachia. Wapi waliko kufunika? Shandarakata koroko baba patara patara pala kandara patara pala korokota kandarapara kandarapara kandarapara. Oh, utukufu wa siku ya mwisho ni tofauti na utukufu wa siku ya kwanza. Anasema hata mimi na utukufu wake kwa namna ya tofauti. Tunatoka leo mahali ambako uchumi umefunikwa. Tunatoka leo mahali ambako uchumi wetu umefunikwa. Kandarakatarapa korokotarapara. Ulitakiwa uwe mbali kuliko ulipo leo. Kuna mahali tulitakiwa tuwepo. Kuna mahali tulitakiwa tuwepo. Kuna mahali tulitakiwa tuwepo. Shandarakatarapa kandarapatarapara koroko shakapa kandarakata korokotarapa kandarapataya kandarapata kandarapata kandarapata. Wengine mnasikia kushika matumbo, ni ishara ya kwamba kuna vitu ulitakiwa uzae kwenye uchumi lakini havijazaliwa. Leo unatoka. Wengine mnashika kiuno, wengine mnasikia hali ya kushika kiuno, wengine mnasikia hali ya kushika kiuno. Mungu anafanya kitu. Kuna wanawake watatu wanashangaa viuno vyao vimekaza. Mungu anatengua, anatengua, anakutoa kwenye lile agano, kwenye lile agano, kwenye lile agano. Watu wanatoka kwenye lile agano. Kuna agano linaachia watu, kuna maagano ya kufunikwa hapa, kuna maagano la katarapaya korokoshakapara. Kila ambaye alikuja kwenye maisha yako, waliokuja kwenye maisha yetu wakachukua vya kwetu, waliokuja kwenye maisha yetu wakachukua vya kwetu, leo in the mighty name of Jesus, Mungu anatutoa, Mungu anatutoa, Mungu anatutoa, Mungu anatutoa. We are coming out, we are coming out, we are coming out. Nani aliyekuja kwenye maisha yako? Nafsi zikafungamanishwa, akachukua uwezo ulioko ndani yako, akachukua uwezo ulioko ndani yako, akachukua uwezo ulioko ndani yako. Kila uwezo ambao ulikuwepo ndani yako ukachukuliwa, Ukachukuliwa, ukachukuliwa. Leo naachiwa, leo naachiwa, leo naachiwa, leo naachiwa, leo naachiwa. Kandarakatayapa korokoshakapara. Bado dakika 2. Watu wenye uwezo wanaachiwa, watu wenye uwezo wanaachiwa. Chini ya kiwango sio mahali pako, chini ya kiwango sio mahali pako. Agano zinavunjika, agano zinavunjika, agano zinavunjika, agano zinavunjika, agano zinavunjika, agano zinavunjika. Kandarakapa, karakapa, karakapa, korokoba, korokobaba, korobobobo shakapaya. Kuna mtu mmoja unasikia ushike mgongo, unasikia kushika mgongo wako, ushike tu mgongo wako, nafasi yako inaachiwa, nafasi inaachiwa. Shandarakata rabaya. This is God of Israel. Naona neema ya kupaza sauti. Naona neema ya kupaza sauti. Kuna watu 7 hapa. Mungu ananiambia sauti zao zinaenda kupaa, alafu zinaenda kupambana. Hao watu 7 nawaona wameshika upinde. Hao watu 7 hawa wameshika upinde. Yehova ananiambia huu ni wakati wako, huu ni wakati wako. Hawa watu 7 naona wameshika upinde kinyume na madhabahu ya familia yao. Hizo ruhusu matajiri, hizo ruhusu matajiri, wasaidiwe hao, wasaidiwe hao. Horokopata. Naona sauti za watu zinapaa. Imba wewe uliyetasa, uliyefungwa kwenye uchumi, Jehova anakutoa. Imba wewe ambaye umejaribu miaka na miaka, unachokipata akiendani na nguvu unayoiweka, Yehova anakutoa. Naona neema ya kupaza sauti, naona neema ya kupaza sauti. Isatarapaya. Kuna sauti nilisikia miaka 10 iliyopita, leo naisikia nikiipaza. Ishara ya kutoka, ishara ya kutoka. Rakatakapa rindarama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatoka kwenye maagano ya watoto wa kiume kutokushika fedha. Tunatoka kwenye maagano ya uzao wa kike kutokushika fedha. Tunatoka kwenye maagano ya familia kuwa na uchumi wa kati, kuwa na uchumi wa chini. Tunatoka, tunatoka, tunatoka. Tarakapa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Nyosha mkono wako wa kushoto. Before I proceed, before I go far, nasikia kilio cha watu ambao ni waaminifu sana kumtolea Mungu fungu la 10, lakini uchumi wao haupandi. Uchumi wao haupandi. Hawa watu wako watatu, na nasikia majibizano kwenye ulimwengu wa roho, wanasema uchumi wake upande uende wapi? Wasaidie hao. Wasaidie hao. Lakini ndani ya tumbo lako la uzazi kuna ulibeba mtoto ambaye ndo ameshika majira ya uchumi kwenye kizazi chako, na anapitia ataki nyingi, anapitia mashambulizi mengi. As I speak right now, you evil spirit, achia huo mwili, ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Na kuna mtu ana vita ofisini. Hiyo vita ni kwa sababu kiti alichokalia bosi wako waga akiruhusu mtu mwenye neema kama ya kwako kukaa juu hapo, kukaa juu, kukaa juu. Na hii ni vita ambayo ilimtesa mama yako mpaka anatoka kazini. Asaidiwe yule binti kule, asaidiwe, anatoka mwenye shati nyeusi. Yes, asaidiwe. Yes, my Lord. Kuna prayer tunaingia sasa hivi, kuna prayer point tunaingia sasa hivi. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Kuna mtu hapa, kuna mtu alikufa kwenye maisha yako, na huyu mtu alikuwa ni mtu wako wa karibu. Inawezekana akawa ni mzazi wako, inawezekana akawa ni mtu ambaye alitoa ahadi kwako kwenye eneo lako la kazi au biashara, na alipokufa uchumi wako ulishuka. Haujawahi kupanda mpaka leo, hujawahi kupanda mpaka leo, haujawahi kupanda mpaka leo, haujawahi kupanda mpaka leo. I command in the mighty name of Jesus, uchumi wa faida unaachiwa in the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema imeandikwa, imeandikwa, liko shimo la wachimbao fedha, na katika ili shimo la wachimbao fedha, sema imeandikwa, iko faida. Sema mwezi huu wa tano, katika jina la Yesu Kristo, mwezi huu wa tano, katika jina la Yesu Kristo, mahali popote palipo na baraka yangu ya fedha, ninakataa kupishana nayo, nakataa kupishana nayo. Sema imeandikwa, njia za watesi ziwe giza na utelezi. Mahali popote walikotumia huo mstari kusababisha hatua zangu kuwa na utelezi, kila nikielekea malango ya baraka za fedha ninarudishwa nyuma. Mwezi huu wa tano ninakataa kurudishwa nyuma kwenye eneo la fedha, ninakataa kurudishwa nyuma kwenye utendaji wangu wa kazi, nakataa kuonewa, nakataa kurudishwa nyuma kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, nakataa kurudishwa nyuma. Sema nakataa kurudishwa nyuma. Sema nakataa kurudishwa nyuma. Nakataa kurudishwa nyuma. Sema nchi hii. Naombeni 10,000 10,000 hapo. Nimeshika hizi nyekundu. Kwa imani tunakataa chenji chenji, sawa? Na kama waga unaotaga unaokota chenji chenji, ikatae katika jina la Yesu Kristo. Nakupa hii testimony yangu. Kuna kipindi ambacho nilotewa eti mimi naokota chenji. Alafu mimi nikaichukulia ni jambo la kiroho, very serious. Ni muda mrefu sana. Nikaanza kushughulika nalo. Na aliyeota akaniambia mimi nakuombea katika uaminifu. Baada ya muda nikaja kurushiwa 2000 imechanika chanika. Nikasema mmehamishia sasa mwilini eh. Haya. Nisingeichukulia kawaida, kuna vitu vingepunguka kwenye maisha yangu. Napokuambia hivi, hizi 10,000 ndio kiwango chetu. We amini hilo. Mama zetu, saa imefika kwenye pochi sasa zijae hela, sio vipodozi. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Tunataka hela leo. Biblia inasema hivi, usije ukamsahau Bwana Mungu wako, yeye akupae nguvu za kupata nini? Sasa mtu akikuuliza unaombaje hela kwa Mungu, mwambie imeandikwa, yeye ndio ananipa mimi nguvu ya kupata nini? Sema nakataa umaskini, mimi si wa kwangu. Sema wewe umaskini toka. Sema toka. Toka. Sema Mungu atakuwa Mungu wangu, sitamwacha na hela hazitakoma. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sawa sana alichotamka mtumishi wa Mungu. Ninakataa kushika noti ndogo. Ninakataa uchumi wa chenji chenji. Sema kila ibada ya giza Kila ibada ya giza walioinua, walichukua hela ndogo ndogo wakazifukia kwenye ardhi. Sema kila hela ndogo ndogo iliyofukiwa kwenye ardhi, kila hela ndogo ndogo iliyozikwa kwenye ardhi na jina langu likaambatanishwa, wakasema sitashika hela kubwa kubwa leo kwa jina la Yesu. Sawa sawa na noti alizoshika mtumishi wa Mungu. Sema kwa jina la Yesu, uchumi wangu hama, hama. Omba sasa uchumi wako uhame. Kataa change change, kataa change change, kataa. Kuna watu waga mnaota change change, kuna watu waga mnaota shilingi shilingi. Kataa, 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 kataa. Inua sauti yako na ukatae. Inua sauti yako na ukatae. Inua sauti yako na ukatae. Inua sauti yako, inua, inua, inua. Inua hiyo sauti, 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 inua hiyo sauti. Inua hiyo sauti, inua hiyo sauti. Kataa change change. Kataa, kataa, kataa. Kataa change change. Kataa change change. Kataa, kataa uchumi wa chini. Kataa, kataa change change. Kataa change change. Inua sauti yako. Ila wakasema kando kando ya mto Babeli ndipo tulipoketi. Wakasema kando kando ya mto Babeli ndipo tulipoketi, tukakumbuka nyumbani Sayuni. Wakasema pamoja tumetandika vinubi, tutaimbaje wimbo wa Bwana tukiwa tuko ugenini? Wakasema tutaimbaje nyimbo ya Bwana tukiwa tuko ugenini? Wakasema tutaimbaje nyimbo ya Bwana? Wakasema tutaimbaje wimbo wa Bwana tukiwa tuko ugenini? Sema kwa jina la Yesu Kristo, nitaimbaje wimbo wa Bwana juu ya faida nikiwa kwenye eneo ambalo nimeweka mateka? Sema leo ninahama kwa jina la Yesu, ninatoka. Omba kutoka kwenye eneo ulilowekwa mateka. We tamka tu. Mungu anapogeuza uteka, vitu hubadilika. Mungu anapogeuza uteka, vitu vinageuka. Kataa huo uteka kwenye uchumi. Kataa, toka kwenye eneo uliowekwa. Toka kwenye eneo uliowekwa. Toka kwenye eneo uliowekwa. Toka leo, toka leo, toka leo. You have to come out, you have to come out. You have to come out, you have to come out. Where katarapala. Ni wapi walipokuweka? Ni wapi walipokuweka? Nguvu za Mungu ziko hapa kwa ajili ya kubadilisha. Taramandorokopa. Ukisikia kushika tumbo, shika. Ni ishara ya kitu kinazaliwa, ni ishara ya uchumi kuzaliwa. Toka mahali walipokuweka, toka, toka below standard, toka kwenye mshahara wa chini ya milioni 10, toka kwenye faida ya chini ya milioni 10, toka kwenye faida ya chini ya milioni 20, toka chini ya milioni 30, toka chini ya milioni 40, toka chini ya milioni 50, nenda paka bilioni 1, nenda paka trillions of money. Kwa imani tunatoka, kwa imani tunahamishwa, kwa imani tunatoka, kwa imani tunahamishwa, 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 tunahamishwa. Borokotarapara. Wakasema Israel, kando kando ya mto Babeli ndipo tulipoketi, tukakumbuka nyumbani Sayuni. Wakasema tutaimbaje wimbo wa Bwana wakati mandorokotara tuko kwenye nchi ya ugenini? Wakasema kando kando ya mto Babeli ndipo tulipoketi, tukakumbuka nyumbani. Kuna watu wanatoka leo, wanarudishwa kwenye uchumi wao halisi, wanarudishwa kwenye uchumi wao halisi, wanarudishwa kwenye uchumi wao halisi. Toka Babeli, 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 toka kwenye uchumi, kwenye uchumi wa makapi, kwenye uchumi wa makapi, kwenye uchumi wa mwisho, kwenye uchumi wa katikati. Uchumi wako ni wa juu, uchumi wako ni wa juu. In the mighty name of Jesus Christ. Nyosha mikono yako yote miwili.
Mlioko kwenye viti, mliokaa, naomba usimame. Mlioko kwenye viti hapa mbele, baki hapa. Nikisoma Biblia naiona thamani ya mwanadamu ilivyo kubwa kuliko maisha ambayo nafsi zetu zimeaminishwa. Ukisoma huu mstari unasema kwenye kila kazi kuna faida, lakini maneno ambayo hayana faida ni hasara. I know umekuwa ukikili juu ya kushika baraka za fedha, umekuwa unakili juu ya mipango kufunguka, lakini kuna mahali umestaka, kuna mahali umekwama. Allow me to use the voice of authority again to speak maneno ya baraka ya kukutoa mahali ulikokwama, ili nyaraka yoyote asili ugongwa muhuri mwekundu wenye rangi red. Leo Mungu nitakaposema amen mwishoni, ni ule muhuri wa siri Mungu anaugonga, ambao hakuna adui yoyote yule, hakuna kibwengo chochote, hakuna nuksi yoyote wala mikoso na mabalaa itakayotufuata after today. Natamka mabadiliko katika kazi ya mikono yako. That is not enough. Natamka mabadiliko katika kazi ya mikono yako. Kila mabadiliko yana vita. Ndio maana Mungu alituambia makuhani, mnapotamka baraka, tamkeni maneno haya: Bwana Mungu awabarikie na awalinde. Baraka za Mungu ziingie kwenye mfumo mzima wa maisha yako. Hizi baraka ziingie kwenye nafsi yako, ziambatanishwe na hatua zako, ziambatanishwe na kazi za mikono yako. I speak divine changes. I speak divine changes. Natamka mabadiliko in the mighty name of Jesus. Mahali popote walikokuwekea alama ya nukta, naitoa alama ya nukta in the mighty name of Jesus. Natoa nukta in the mighty name of Jesus. Natoa nukta in the mighty name of Jesus. Natoa nukta in the mighty name of Jesus. Kila mtumwa huisikiliza sauti ya bwana wake. Kila master anaitwa poverty. Kila master anaitwa mshahara below standard, chini ya kiwango. Kila master anaitwa hasara. Leo ninamtenga na nafsi yako in the mighty name of Jesus. Hakuna sauti itakayosema hapana na kufanikiwa kwako. Naondoa neno no in your life. Ninaondoa neno no in the mighty name of Jesus. 10,000 havitasema no kwako. Millions of money zitasema no kwako. Millions of money zitasema no kwako. Yandarakatarapana. Billions faida za biashara hazitasema no kwako. Hii wiki, hii mwezi una wiki 4. I declare kuanzia wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya 4 mpaka tarehe 31 mwezi huu, hakuna no kwenye kazi za mikono yako. Hakuna hapana kwenye kazi za mikono yako. Hakuna ongezeko litakalokwama. Hakuna ongezeko litakalokwama. Hakuna ongezeko litakalokwama. Sandarakatarapara korokotarapara. Kabla hatujaambiwa kuna safari ya kikazi, Mungu anakutengenezea safari za nje ya nchi. Yehova anakuwekea safari za nje ya nchi. Hakuna visa utakayokosa. Hakuna visa utakayokosa. Wakiliondoa jina lako litarudishwa tena. Ninaona Mungu wa tena. Ninaona Mungu wa tena. Ninaona Mungu wa tena. You know, there's a time Samson walimuondoa macho yake mawili. Sometimes tunapitia vita za uchumi, Wanatuondolea power ya kuona, wanaondoa vision ya kwenye macho. Listen to me. Wanaweza wakawa wameondoa macho yako, lakini iko vision ndani ya nafsi yako. Iko vision. Vision is the property ya mtu. Maono ni mali ya mtu. Haujanielewa mtu wa Mungu? My Jesus, kataraka baba. My Lord. Maono waga yako ndani ya mtu. Inawezekana today you are working, unafanya kazi somewhere, but vision ambayo Mungu amekupa ni wewe kuwa CEO kwenye hiyo ofisi. Inawezekana macho yako ameyatoboa, hauoni iko kitu tena. Listen to me. Samson aliingia kwenye ziaka. This week nimefight against the lawyers yaka. Listen to me. Ninaondoa kila kifuniko cha roho ya watu kukuziaki in the mighty name of Jesus. Maybe wao wanachokipata ni kikubwa kuliko wewe na wanakufanyia kejeli. Laiti wangejua leo ndo siku ambayo tumemwambia Mungu mara hii tu, my Jesus. Mara hii tu, sema mara hii tu in the mighty name of Jesus. Samson akasema mara hii tu. Na Samson aliposema mara hii tu, aliposhika zile nguzo, lile jengo lilidondoka. If you believe I'm true man of God, I declare mara hii tu level yako imebadilika. Natamka mara hii tu, natamka mara hii tu, mara hii tu ukasaini mikataba, mara hii ukaanzishe vitu, mara hii ukaanzishe vitu vikatokee, mara hii ukaanzishe biashara zikafanikiwe, mara hii tu jina lako lipite kwenye mchakato, mara hii tu hasara ziondoke. I declare mara hii tu in the mighty name of Jesus. I declare mara hii tu in the mighty name of Jesus. Listen to me. I know this maybe it's only for one person or two person. Yakobo alitumika kwa Laban miaka 14. Laban alifurahi siku zote, lakini hakuna siku Yakobo aliona faida. Alipofuatwa na Laban baada ya kukimbia, alimwambia maneno haya ambayo yanagusa sana, kwamba kwa muda wa miaka 20 ukiwa umelala, mvua usiku ilinyeshea. Ukiwa Laban umepumzika kwenye kivuli, jua liliniwakia. Akamwambia, I'm going back, ninarudi kule ambako I belong. Listen to me. Yamkini for you ni 20 years, yamkini for you is 1 month, yamkini kwa wewe ni 2 months, but hear me today. There is a God anayejua kufanya compensation. Yuko Mungu anayejua kulipa fidia. Yuko Mungu anayejua kulipa fidia. Yakobo, your time has already expired. Muda wako wa kunyeshewa na mvua tena nyakati za usiku, muda wako wa kupigwa na jua umeisha. Inuka na uangaze, nuru yako imewadia. Arise and shine in the mighty name of Jesus. Arise and shine in the mighty name of Jesus. Arise and shine. Inuka na uangaze, nuru yako imekuwadia. I see light. I speak light in the mighty name of Jesus. I speak light in the mighty name of Jesus. I speak light in the mighty name of Jesus. I speak light in the mighty name of Jesus. Are we in agreement? Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Listen to me. Listen to me, my fellow watumishi wa Mungu. Listen to me, other people. Mnayemwamini Mungu. Nasema nuru ya Bwana imekuzukia wewe na utukufu wake utakufunika. Na siku zote utukufu ni kinyume cha aibu. Mwezi huu hatutatembea kwenye aibu. Hatutatembea kwenye aibu. Nakataa aibu kwenye fedha. Hawataleta aibu kwenye magonjwa. Hawataleta aibu kazini kwako. Hawataleta aibu mahali popote. Ninakataa aibu mwezi huu. Ninakataa aibu mwezi huu. Bwana amekuwashia taa. Taa yako.
Inamulika kila mahali. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Ninaona nuru ya Bwana mbele yangu, naiona nuru ya Bwana mbele yako. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, kila Jumatatu nuru ya Bwana itaangaza. Nuru ya Bwana itakuwa na wewe kwenye kila Jumanne, kila Jumatano, kila Alhamisi, kila Ijumaa, kila Jumamosi, kila Jumapili. Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utakufunika. Imekuwa kwako in the mighty name of Jesus. Listen to me. Sio watu wa kabila yako peke yako, sio majirani zako peke yako. No. This is the kingdom principle. Mataifa wataijilia nuru yako. My Jesus. Isaya anasema na mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Listen to me. Mfalme ajengagi urafiki wala amfatagi mtu ambaye hana chochote. Listen to me. Naiona neema ya Suleiman kwa watu hapa. Suleiman alikuwa na shida zake, lakini alikuwa na neema ya ubora. Suleiman alikuwa na shida zake, lakini alikuwa na neema ya ubora. Mimi naiona neema ya ubora kwako. Naiona neema ya ubora kwako. Hear me in the mighty name of Jesus. Suleiman hakufaa, lakini alikuwa na neema ya ubora. Mimi sizungumzii udhaifu wake, nazungumzia ubora wake. Hii ndio nuru ambayo ilisababisha Queen of Sheba alitoka mbali akamfuata Suleimani. Wacha mataifa makubwa, mashirika makubwa yatoke atakapotoka, yatufuate tulipo, yatufuate tulipo. Nasema hiyo kazi hautaiomba kama wengine, itakufuata hapo ulipo. Wafanya biashara naona tenda kubwa kubwa, tenda za billions of money. Ninaona mikataba ya mishahara mikubwa mikubwa. Ninaona ukiwa dukani kwako hautulii, hata muda wa kukaa unakosa. Kwa sababu gani? Mataifa kutoka mbali, hiyo nuru itawaongoza mpaka mahali ulipo. Ninatamka nuru imulike kwako, watu watoke mbali wakufuate. Unajua Suleimani hakutumia pesa yake yoyote kujenga hekalu. Watu walitoka Lebanoni. Tunapozungumza Lebanoni, tunazungumza nchi ambayo mbao yake ilikuwa ina kiwango cha hali ya juu. Listen to me. Vitu vyenye viwango vitatufuata kwenye njia zetu. I open your way in the mighty name of Jesus. Ninaifungua njia yako in the mighty name of Jesus. Suleiman alifuatwa na watu ile kupata hekima. Nasema kipawa kilichopo ndani yako, ujuzi na uzoefu ulioko ndani yako utakuletea watu wa aina mbalimbali. Utakuletea watu wa aina mbalimbali. Haijalishi uko wapi, watakuja mahali ulipo. Hii ndio nuru ambayo Isaya aliitabiri paka kwa Yesu. Maana Yesu kwenye zizi la ng'ombe, watu walimfuata na dhahabu, wakaanguka wakamsujudia. Ninawaona wakija na dhahabu na fedha na manemane na uvumba, wakisema tumekutafuta kwa muda mrefu, tumekutafuta kwa muda mrefu. I uplift your name in the mighty name of Jesus. Ninaliinua jina lako in the mighty name of Jesus. Ninaliinua jina lako in the mighty name of Jesus. Narudia tena, hii haitaishia kwako mpaka kwenye kizazi chako. Watatoka mbali. Listen to me. The reason wanaopambana na wewe, ungekuwa hauna nuru, wangekuwa washakumaliza muda mrefu. Some of you biashara ungekuwa ushafunga. Some of you ofisini ungekuwa tayari ushafukuzwa. But because of this light, kwa sababu ya hii nuru, una survive mpaka leo. This is my prayer. Watatoka kila kona, watakufuata. Hawatakuja na mikono mitupu. Hawatakuja na mikono mitupu. Charity begins at home. Tushafanya sana charity. Huu ni mwezi wa kustawi mtumishi. Tushafanya sana charity. Tushajitolea sana. This is what season. This is what season.
Maandiko yanasema badala ya aibu yenu mtapata maradufu. Are you here? Are you here? Na badala ya fedhea wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. I declare in the mighty name of Jesus, badala ya aibu tuliyoikataa utapata mara mbili zaidi. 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 Mtapata mara mbili zaidi. Mtapata mara mbili zaidi. Natangaza mwezi uliokubaliwa na Bwana na siku cha kisasi cha Mungu wetu. Nasema inua macho yako utazame pande zote. Wote wanakusanyana wanakujia wewe. Nasema inua macho yako na yaangaze. Wanakusanyana wanakujia wewe. Pokea. Thank you my Lord. Wanakusanyana sio kwa sababu ya kitu kingine kile, because of us. You know, on Monday inawezekana kikao kikakaliwa cha ghafla ofisini kwako. Listen to me, maybe Monday ofisini mnafanyaga kikao cha brief, lakini ghafla kikao kitageuka kitasema we need to discuss about the profile of someone else. Nisikilize, hatuwezi kukaa kwenye neema hii ya Mungu alafu bado tukaendelea kuishi kwenye mipango ya watu. Tunaishi kuanzia leo kwenye mpango wa Bwana. Yeremia 29:11 inasema mawazo anayotuwazia yeye ni mawazo ya amani. Naona mawazo ya Mungu yaliyojaa amani kwa ajili yetu. Nasema wingi wa ngamia utakufunika. Ngamia vijana wa Midiani na Efa wote watakuja kutoka Sheba. Wataleta dhahabu na uvumba na kutangaza sifa za Bwana. Listen to me. Na binti zako watabebwa nyongani. Yaani wanapokuja kuleta, wanaleta na uzao, maana yake na faida. I declare faida in the mighty name of Jesus. I declare faida in the mighty name of Jesus. Na kutoa kwenye maisha mdomo mtupu, maneno matupu tunayakataa. I declare profit, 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 profit. Sema napokea faida in the mighty name of Jesus. Napokea faida in the mighty name of Jesus. Celebrate Jesus now. Celebrate Jesus. He is a good God, I know. He is a champion, I know. He is a king, I know. He is a powerful God, I know. Unafanya mambo ambayo mwanadamu, yani aka ndo kanyimbo ketu watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamka asubuhi unafanya mambo ambayo wanadamu.
Mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa
Ukienda ofisini kabla hujakaa kwenye kiti unafanya mambo ambayo.
mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, wala haufananishwi na kitu kingine. Yesu haufananishwi na kitu. Unafanya mambo mwanadamu, unafanya mambo mwanadamu, unafanya mambo mwanadamu, unafanya mambo mwanadamu, unafanya mambo kamwe mwanadamu unafanya mambo.
Listen to me. Huu mwezi some of us, lazima mimi nijiweke ndani, tutaulizwa nini chanzo cha uchumi wako? Hata kama hawajawahi kukuuliza hivyo, this is a time unaenda kuulizwa.
Alafu let your answer be very simple. Bwana ndio mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. I declare mwezi huu wa tatu, Bwana akawe mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, anilizi. Mungu hataenda kutulaza kwenye majani yaliyokauka, kwenye majani mabichi. Haleluya! Kando ya maji utulivu, yeye hutuongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Na nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. I declare, tutapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, hatutaanguka. Watatusukuma, hatutaanguka, hatutaanguka. Wanaotusubiri tushindwe mwezi huu, haitatokea in the mighty name of Jesus. Ewe Jumatatu yangu, ewe Jumanne, ewe Jumatano, ewe Alhamisi, ewe Ijumaa, ewe Jumamosi, ewe Jumapili, hautabeba kushindwa kwangu, utabeba faida zangu katika jina la Waandaa meza mbele yangu machoni pa. Malizia mtumishi, malizia mtumishi. Umenipaka? Shika kichwa mtumishi, shika kichwa. Umenipaka mafuta kichwani kwangu na kikombe changu kinafurika. I declare uso wako leo umevalishwa mafuta, umepakwa mafuta. I declare kibali cha Bwana. I declare kibali cha Bwana. I declare kibali cha Bwana. You know, when you have favor, you have flavor to penetrate anywhere. Wasipotarajia kutukuta watatukuta. Wasipotarajia majina yetu watayakuta. Wara katara patara patara para patara patara pata. In the mighty name of hakika kwa sababu tunakaa nyumbani mwa Mungu, sio kwamba silaha zao hazitainuka, zitainuka, lakini kamwe na marufuku ya Farao kufanikiwa kwenye maisha yetu. Mpe Yesu makofi mengi mengi. Mpe Yesu, mpe Yesu makofi mengi mengi. He is a marvelous God. He is a good God. He is a good God. You know, when I was coming to church, nikawa nawaza about Mei Mosi, sikukuu ya wafanyakazi. Alafu then nikawa nawaza neno la Mithali 14:23 kwamba kwenye kila kazi kuna faida. Listen to me. Mabadiliko ya uchumi wa hii dunia hayataamua kushuka kwetu. Sisi tutastawi katikati ya mabadiliko ya tabia ya kiuchumi kwenye hii dunia. Hebu iangalie mikono yako, alafu iambatanishe hivi. And then mshukuru Mungu. You know, there's no way shetani anaweza akareverse nyimbo tulizoabudu wakati tumeingia hapa, maombi tulioongozwa na mama, maombi nilokuja nikayafanya kwa neema ya Mungu, vyote vilivyofanyika. There is no way devil can reverse. There's no way. There is no way. There is no way. There is no way. Hakuna namna ambayo shetani anaweza akareverse. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mwambie Baba asante. Mwambie Baba asante. Mwambie Baba asante. Sitaacha Kukusifu Kosi, Kosi,
Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kukusifu,
kusifu uliye.
Mkombozi.
Haleluya. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na kufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected. Be protected. Be covered. I bless you from my heart. I bless you from my heart. Madhabahu hii na ikubariki daima unakoenda. In the mighty name of Jesus Christ. Mpe Yesu makofi. Ujasiri ambao tunao, hakuna namna shetani anaweza akafuta akarudisha yaliyofanyika hapa. Wiki nzima tumemlilia huyu Mungu, uacha mwezi huu tukaone faida.